Bwana, nasambaratisha Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zilizotupwa, roho zinazotupwa Bwana, chochote walichokipanga Bwana, chochote walichokipanga Bwana, ndani ya kanisa, Baba, naenda kuking'oa, naenda kukisambaratisha, naenda kuking'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha Bwana kila ngome za adui, kila madhabahu ya kuzimu, kila madhabahu ya kuzimu, nasambaratisha, nabomoa, nabomoa kila mipango ya adui, kila mipango ya adui, nabomoa kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya waganga, kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza, nasambaratisha, nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 penye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, penye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, penye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, penye nguvu na uwezo na mamlaka, wote wako katika Baba na Baba, yokera kwa pamoja nasi Baba na Baba, wote wako katika
Naalika uwezo wako, naalika nguvu yako Bwana, nabomoa misingi yao yote ya kichawi, nabomoa, nabomoa, nabomoa misingi yao yote Bwana, nasambaratisha Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika imani ya Baba na Baba, ukaonekana Baba uonekane Baba mbinguni, onekana katika jina la Yesu, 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 onekana Baba mbinguni, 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 katika jina la Yesu, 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 yenye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, yenye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, yenye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, yenye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, yenye nguvu na uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu, yenye nguvu na uwezo na mamlaka, watu wako katika yalete sasa, Baba sasa, Baba inajidhihirisha sasa, Baba, inajidhihirisha sasa,
Naalika nguvu yako Bwana, nguvu yako Bwana, kila roho za kutupa, kila roho za uzinzi, kila roho za uzinzi, kila roho za kutupa Bwana juu yetu Bwana. Baba, wanazitengeneza Bwana kwa ajili ya kusambaratisha, kwa ajili ya kudhoofisha miili yetu Baba, natangaza jina lako Bwana, jina lipitalo majina yote, na kuita wewe Mungu, wewe ndiye Mungu unastahili, wewe ndiye Mungu unastahili. Baba, kaonekane Bwana, tunakuita wewe Mungu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, nakuita wewe Bwana. Ulisema ya kwamba niite nami nitakuitika, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa ambayo usiyotegemea, usiyoyajua. Baba, nakuita mahali hapa. Wewe itika Bwana, wewe dhihirika wewe Bwana wetu, wewe dhihirika wewe Bwana wetu. Baba, tukupatie kama makofi wewe, kama hakupati makofi uonekane Bwana. Nahitaji uwezesho wako, uwezesho wako Bwana. Nitie nguvu Bwana, kati ya kunena kwangu Bwana, kati ya kumwili Bwana.
inajidhihirisha sasa.
Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana. Nikanene yaliyo kwako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe kimbilio letu Bwana, sina mwingine zaidi yako wewe Bwana. Onekana Bwana, weka kiu Bwana, weka kiu Bwana ya utumishi ndani yangu, weka kiu ya kukupenda Bwana, weka kiu ya kukupenda Bwana, ukaonekane Bwana, tufundishe maneno yako Bwana, tufundishe maneno yako Bwana. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana. Onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana. Naenda kinyume na kila ngome za giza, naenda kinyume na kila kizuizi Bwana, naenda kinyume na nguvu za kichawi, naenda kinyume na kila madhabahu ya kuzimu, naenda kinyume na kila mipango ya wote Bwana, naenda kinyume na kila mipango ya adui. Naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukaonekane Bwana, tuonekanie Bwana, tunahitaji ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako ukadumu Bwana pamoja nasi, ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako ukaonekane Bwana, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana. Siku na tunakushika kwa Bwana, tunakushika wewe Bwana, ukatawale Bwana. Wewe Mungu mwenye uwezo, wewe Mungu mwenye uweza, pigania Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana, tetea kanisa lako, angalia kanisa lako, linda kanisa lako Bwana, linda kanisa lako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, linda kanisa lako Bwana.
Utetee Baba mbinguni, Baba mbinguni, Baba mbinguni,
Wewe Mungu mwenye uwezo, wewe Mungu mwenye uwezo Bwana. Baba, naharibu, naharibu, naharibu misingi yote, naharibu kila misingi ya haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe Mungu uliye jaa neema, wewe Mungu uliye jaa neema, wewe Mungu uliye jaa neema, wewe Mungu uliye jaa msamaha, wewe Mungu uliye jaa uwezo. Baba, Baba, tuongoze, tuongoze, tuongoze Bwana, tuongoze Bwana, uonekane Bwana, uonekane Bwana, ondoa mashaka, ondoa uoga, ondoa hofu Baba, uonekane Bwana, uonekane Bwana, uonekane Bwana, uonekane Bwana, uonekane Bwana, uonekane Bwana. Ni wewe Mungu, ni wewe Mungu wewe. Sema asante Bwana. Utawala wako Bwana Mungu wewe. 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 Utawala wako Bwana. Utawala wako Bwana. Baba, tunahitaji ulinzi wako. Ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Bwana, ulinzi wako Yesu, ulinzi wako Yesu, ulinzi Bwana juu ya kanisa, ulinzi juu ya watu wako Bwana, ulinzi juu ya watu wako Bwana. Wewe ndiye Mungu unastahili, wewe ndiye Mungu unastahili. Uonekane Bwana, onekane Yesu. Haleluya. Oh, onekana Bwana. Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Baba. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Mungu? Ni wewe Mungu wa ajabu. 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 Nani kama wewe Bwana? Acha nikurudishie utukufu wewe Bwana. Acha nikurudishie sifa zako zote. Hakika wewe ni Mungu unastahili. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, karibu katika maombi kwenye mikono ya Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tazama ni asubuhi tena njema ya Bango Mbinguni ya tarehe 10 Bango Mbinguni mwezi huu wa 7 Bango Mbinguni mwaka 2025 Bango Mbinguni. Ni asubuhi njema ambayo imetoka kwako Bango Mbinguni, ambayo wana makusudi na bara letu la Afrika Bango Mbinguni, wana makusudi na wana wako wa Afrika Bango Mbinguni kwa ajili ya uamsho wa Bango Mbinguni. Baba, tazama jinsi ambavyo Bwana, hata nawe Bwana, jina lako Yesu ni nyota ya asubuhi Bwana. Katika asubuhi hii Bwana, watu wako, wana wako Bwana, wako mbele zako Bwana mbinguni kwa ajili ya kusikia neno lako katika madhabahu yako Bwana. Asubuhi Bwana, asubuhi Bwana. Baba, kuna siri kubwa ambayo ulisema ya kwamba Bwana, wewe ni nyota ya asubuhi na mashauri yote hufanyika asubuhi Bwana. Ndege huimba na mapema kabisa asubuhi Bwana. Bahari nayo hutoa sauti nzuri, mawimbi Bwana yakienda ufukweni Bwana, na kurudi katika kina kirefu Baba mbinguni, akitoa sauti Baba mbinguni inavutia sana Baba mbinguni. Asubuhi Bwana, asubuhi ni ya kipekee Bwana. Baba, hata wakati ule wana wako Mariamu na Magdalena Bwana walivyokuja Bwana pale ambapo Bwana Baba ulienda kuibeba ulimwengu wote kupitia msalaba Bwana, walikuja asubuhi Bwana. Hivyo hivyo Bwana, sisi nasi Bwana tumekuja mbele zako asubuhi Bwana, katika madhabahu yako Bwana, hapa GONGOLAMBOTO Bwana, tusikie Bwana kutoka kwako. Tumie mtumishi wako Moses Bwana Lucky ama chombo chako Bwana, kwa ajili ya kutupa neno lako, maagizo yako, ushauri wako, yamkini hata makaripio na makemeo Bwana, kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana, na wakati wote Bwana. Baba, tuko tayari, tunakushukuru kwa jina la Yesu. Onekana, jidhihirishe, wewe ndio onekana, na Moses atumike kama chombo chako wakati huu asubuhi hii. Amen.
Amen, amen, amen. Haleluya.
Amen.
Asante sana Baba kwa kuniwakilisha vyema. Asante kabisa. Asubuhi ya leo ni ya baraka, baraka kubwa sana. Hivyo basi tutaenda kufundishana. Asubuhi ya leo Mungu ameifanya kuwa ya neema machoni petu, na zaidi ya yote ana kila sababu zake. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mkuu. Hakika wema na fadhili tunamrudishia yeye. Yeye ndiyo kiongozi wetu, yeye ndiyo provider wetu, bila yeye hatuwezi chochote kile. Amina.
Amen.
Na zaidi ya yote tunakumbushana katika neno la Mungu, tunakumbushana kila siku, huwa tunalishwa na sisi, na inapofika hatua tumepata kile ambacho tumepata tunda zuri, inabidi na sisi tuanze kulishana na kwa wengine, endapo katika matelevisheni, endapo katika Katika namna ya kutembea, kukutana na watu huko, ni vyema na mwenzako kumshirikisha neno la Mungu. Amina.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu ni uzima, ni uzima na ni zaidi, na neno la Mungu ndiyo Mungu peke yake. Neno la Mungu ndiyo Mungu peke yake. Bila neno wala hakuna kingeweza kuumbika hapa ulimwenguni. Lakini vyote vilifanyika kwa nini? Kwa sababu ya neno. Ina maana Mungu yeye alikuwa anatumia neno tu. Neno anatamka na kila kitu kinajiumba, kila kitu kinaumbika, kila kitu kinakaa katika mstari ambao Mungu aliyoutengeneza au aliokuwa ameukusudia. Ikawa nuru na ikawa nuru, ikawa giza na ikawa giza, ikawa mchana na ikawa mchana, ikawa asubuhi na ikawa asubuhi. Kwa hiyo neno ndo lilikuwa linatumiwa wakati wote, ndo ilikuwa ndo uumbaji wa Mungu. Hivyo basi na sisi neno hatuwezi kulichukulia kama kitu cha kawaida. Basi neno tulichukulia kwamba ndio uhuru wetu sisi. Neno ndio ukombozi wetu sisi. Neno ndio chanzo cha mimi na wewe kufika pale ambapo tunapaswa kwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Wakati yeye anapokuja, hatuwezi kwenda kumlaki pale kama tukiwa hatuna neno.
Amen.
Neno ndio ukombozi.
Amen.
Neno ndio kila kitu.
Amen.
Bila neno hakuna kinachoendelea.
Amen.
Lakini ni vyema tukajifunza neno la Mungu ili tuwe na mamlaka ya kuweza kutawala.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi hivyo tunakumbushana kwamba kifupi ni kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu.
Amen.
Hata kama utaishi kimwili, lakini usikose neno la Mungu katika maisha yako.
Amen.
Ukienda kulala, ukienda kupumzika au katika kazi, tanguza neno la baraka tu.
Amen.
Huwezi ukajua katika kutoa kwako mguu unaenda ofisini, huwezi kujua vinavyopitika katikati hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Yani ulinzi wetu upo ndani yetu, lakini hatujui namna ya kuweza kubeba ule ulinzi wetu.
Amen.
Lakini endapo tukiwa tunafahamu kwamba ulinzi wetu ni neno, basi hakuna mtu ambaye anaweza kaamka tu from nowhere, akaamka tu hivi hivi tu pasipo kutamka neno lolote mbele ya Mungu wake.
Amen.
Mungu ametupa kinywa.
Amen.
Kinywa ametupa ili tuweze kukitumia mbele zake.
Amen.
Yeye anakuambia tamka utakalo.
Amen.
Mimi nimekupa kwa mfano wangu mimi Mungu. Na kama nimekupa kwa mfano wangu mimi Mungu, tamka mbele zangu, nami nipo tayari kukusikiliza.
Amen.
Nami nipo tayari kukuongoza katika njia zangu zote ambazo nilikuwa nimezificha upande wako, lakini nitazifunua endapo ukiniomba.
Amen.
Ndio maana tunafunza kwamba tumuombe kila siku bila kukoma.
Amen.
Ukisoma ile Luka 18 mstari wa kwanza anakwambia yatupasa kumuomba kila siku na pasipo kukata nini tamaa.
Amen.
Ina maana yeye ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema. Kwa hiyo anakuambia niombe chochote utakalo nami nitakupa.
Amen.
Sasa pasipo kutumia neno utafanya nini?
Amen.
Hivyo basi tujitahidi sana watumishi wa Mungu, tujitahidi sana wapendwa wa Bwana katika nafasi ambazo tulizopewa au katika uhuru ambao tuliokuwa nao.
Amen. Amen.
Kuna mataifa mengine vita ni muda wowote, lakini sisi tumepewa neema kwamba tunaishi kwa amani, tunaishi kwa uhuru. Kwani kwa sababu gani? Tusijivunie kwamba kwa kuwa tunaishi kwa uhuru tu, bali na sisi tuoneshe ile nguvu ambayo Mungu aliyoweka ndani yetu, kwamba ametupa uhuru, ndiyo sawa, sikatai, lakini tuoneshe na namna ya kujitoa mbele za Mungu ili kile kitu cha kimungu alichoweka ndani yetu kizidi kukua na uhuru uendelee kupatikana katika nchi.
Amen.
Uhuru hauwezi kupatikana katika nchi kama wewe sio mpenzi wa Mungu, haujihusishi na mambo ya Mungu.
Amen.
Uhuru umekuja kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Hivyo basi nilikuwa ninachambua tu kiufupi, lakini neno langu asubuhi ya leo Napenda tuweze kukumbushana neno la Mungu linajenga kila siku.
Amen.
Haijalishi utalirudia mara ngapi.
Amen.
Neno la Mungu ni uzima. Tena narudia tena, neno la Mungu ni uzima.
Amen. Amen.
Kila siku, kila wakati.
Amen.
Yamkini Mungu ni bora sana. Amen.
Amen.
Neno letu nataka kuweza kukumbushana kwamba mwenye kitabu, mwenye kuandika anaweza kaandika kumaliza.
Amen.
Neno kumaliza.
Amen.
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 Nitaeleza neno hili kumaliza
Amen.
kwa nafasi ambayo niliyopata katika siku ya leo.
Amen.
Kwa nini tunaambiwa kumaliza? Kumaliza imekaa vipi? Amen.
Amen.
Kumaliza imebeba vifurushi ngapi? Kumaliza ni neno gani? Hivyo nitaeleza maana ya kumaliza.
Amen.
Hivyo basi mwandishi andika kumaliza mahali ulipo hapo.
Amen. Amen.
Basi neno hili kumaliza linaweza kuwa na namna mbalimbali kulingana na mkatadha wake. Ndani ya Bible inaweza kueleza kwa namna ya namna zifuatazo. Kumaliza katika Bible inaeleza kwamba kuna namna mbalimbali, lakini hizo namna zipo namna mbili. Kuna kumaliza kazi au tendo fulani.
Amen.
Amen. Kuna kumaliza kazi au tendo fulani.
Amen.
Mmojawapo zile kazi au tendo fulani, mmojawapo ni ya matumizi ya kawaida.
Amen.
Kumaliza kazi ambayo mtu ameianzisha, amina, hasa kazi ya kiroho.
Amen. Amen.
Kazi ya kiroho au kazi ya Mungu.
Amen.
Huo ni mfano. Wewe tunaeleza kwamba kumaliza kwamba kazi ifuatazo, kwamba hizi kazi ambazo Mungu ameziweka katika maelezo ya Bible, anaeleza kwamba kuna kazi ya kiroho na kuna kazi ya Mungu.
Amen.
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 Kazi ya Mungu ni kazi ile ambayo ni tukisoma Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi ufuatao wa pili.
Amen.
Maandiko yanasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Saba.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu alifanya kazi yake, amina, akahitimisha vizuri, akamaliza.
Amen. Amen. Amen.
Yaani uumbaji wake. Ndo mara ya kwanza nimetambua kwamba neno ndo alikuwa anatumia katika huu uumbaji. Na vyote vikafanyika katika hizi siku ambazo zinaeleza kwamba siku ya saba ndipo alipostarehe. Ina maana yeye alianza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba akastarehe. Ina maana amekamilisha uumbaji wake. Amina.
Amen.
Hapo kumaliza inamaanisha kukamilisha au kumaliza kazi yote. Amen.
Amen.
Kumaliza inaeleza kwamba kukamilisha au kumaliza kazi yote. Ina maana wewe katika huduma yako wewe ambaye wewe unayenitazama au unanisikia, katika kazi yako ya kiroho. Amen.
Amen.
Naeleza katika kazi ya kiroho. Katika kazi ya kiroho, hebu jifunze neno hili. Hebu jifunze mifano ya Mungu. Mungu alikamilisha mambo yake yote. Na wewe ambaye unayefanya mambo ya kiroho, unatakiwa uweze kuiga mfano kama huu ambao Mungu aliyoufanya. Amen.
Amen.
Aha.
Wewe umeanzisha huduma au umeanzisha kanisa au umepewa authority kwamba utakuwa na mamlaka ya kusaidia watu. Amen.
Amen.
Utakuwa na mamlaka ya kuwezesha watu. Amen. Utakuwa na mamlaka ya kuhubiri kweli kweli.
Amen.
Hiyo ni kazi ya Roho. Amen.
Amen.
Basi ile kazi ya Roho ambayo wewe unaoifanya, hakikisha unaiga mifano hii ambayo iliyoko. Maliza ile huduma ambayo uliyoianzisha.
Mm.
Ndio maana tunaambia kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Amen. Kwamba mwisho ndio sehemu Mungu anapoangalia. Amen.
Amen.
Mwisho ndio sehemu Mungu anapotazama kwamba wewe umefikia kikomo gani.
Mm.
Je, kazi ambayo mimi niliyokuitia ndio unayotekeleza?
Mm.
Je, kazi ambayo mimi niliyokuambia ufanye, je, ulisikia wito wangu? Sauti yangu ulisikiliza kwa umakini? Amen.
Amen.
Watumishi wa leo hii tunaangamia kwa sababu ya kuto kuweza kufanya yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu aliyotuitia tuweze kuyafanya.
Mm. Amen.
Na hauwezi ukafanya huduma ambayo wewe hujaitiwa, hiyo haiko.
Mm.
Huduma yoyote itokayo kwa Mungu inakuja kwa wakati maalum.
Amen.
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 Huduma yoyote inakuja kwa wakati ambao Mungu ameuandaa kwamba huu ni wakati wako. Sasa pokea, pokea nawe ukatumie kwa watu wengine, wakaone baraka kupitia wewe.
Mm. Amen.
Amina.
Amen.
Yaani watu wakaiga mifano kutoka kwako wewe. Ndio hiyo mfano ambao ninaozungumzia katika kazi ya Mungu
Amen.
kiroho zaidi.
Mm.
Kazi ya kiroho inabidi ukiwa umeanzisha, yani chochote kile ambacho unachojua kwamba hiki ni cha kimungu nimeanzisha, basi jua kukiongoza kile kitu ili kiweze kukufikisha katika nchi ile ambayo Mungu aliyokusudia.
Mm. Amen.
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 Ndio maana hatupasi kulegea legea, hatupasi kuwa watu ambao sio wapenzi kuweza kushauriwa.
Amen. Amen.
Mapenzi ya Mungu yanakamilika katika ushauri zaidi. Mtu anapokushauri neno la Mungu, kaa hivi, uishi hivi, nyosha hivi, Mungu ana sababu zake. Ana sababu vile vile kumleta mtu huyo kuweza kukushauri neno hili hapo. Saa nyingine labda amefunuliwa kuhusu wewe. Sasa hupaswi kuweza kupinga, hupaswi kuweza kukataa, bali wewe kubali kile kitu ambacho alichokuonyesha na ukifanyie kazi. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hizo ndio kazi za kiroho. Ndio maana kumewekwa wainjilisti, kumewekwa manabii, kumewekwa wachungaji, kumewekwa waombaji, kumewekwa kadha wa kadha. Huduma za Mungu ziko nyingi tele. Basi katika hizo huduma za Mungu ambazo ulizokuwa nazo wewe msikilizaji au wewe mtazamaji ambaye unayeniangalia, katika hizo huduma kama nimekugusa wewe ndani yako, tekeleza wajibu kwamba kuanzia saa hii namalizaje mwendo wangu? Kuanzia saa hii nakamilishaje kusudi la Mungu? Sasa basi fuata haya ambayo ninayoeleza mahali hapa. Yatakuwa ukombozi kwenye maisha yako. Yatakuwa ni uzima ndani ya maisha yako. Na watu wengine wataona baraka kupitia wewe. Amen.
Amen. Nimeambiwa na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeambiwa na Roho Mtakatifu nikupe hii. Amen.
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 Hivyo basi tuangalie mifano hii kwamba hii mifano ambayo inaelezeka hapa, mifano kabisa ambayo Mungu anayoitaka tuweze kuwa nayo. Amen.
Amen.
Hatupasi kuweza kukaa hivi hivi, hapana. Hiyo mifano hii hapa, msikilizaji ambaye unayenisikiliza mahali hapa, hakika neno hili likaumbike ndani yako. Kumaliza. Ili neno nimelisikia, lakini nikaona Acha nikae chini niweze kulifafanua zaidi. Nini maana kumaliza? Tuishi vipi na huyu Mungu? Kama yeye ametuita katika njia zake, tufanyeje? Amen.
Amen.
Hatuwezi kunena jinsi ya mwili, hapana. Huko sio mapenzi ya Mungu, haiko huko. Angalia wewe, kama wewe Mungu amekuita, fanya kazi yake. Fungua masikio sasa. Sauti iliyokuja sio bure kamwe. Sauti iliyokuja sio ya kawaida. Hiyo sauti iliyokuja inabidi ndio uizingatie, utekeleze. Huo ndio uzima wako. Huo ndio uhai wako. Huo ndio uhuru wako. Na unapotimisha uwajibu huo, hakika mbingu utaingia. Kwa sababu Mungu anakuambia anawajua walio wake, anawatambua. Na kama anajua walio wake kwamba wewe umepata neema hiyo ya kumjua zaidi, kamilisha yote ambayo yeye aliyoyakusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda huyu Mungu, mifano yake ni ya ajabu mno. Amen.
Amen.
Hapa nilikuwa naeleza nikichambua aina mbili ya kumaliza. Amen.
Amen.
Kumaliza. Mungu aliumba kila kitu. Amen.
Amen.
Na siku ya saba akafanyaje? Akastarehe. Kustarehe kwa Mungu, maana ya kustarehe ni kwamba sio kustarehe kwamba kupumzika hivi, hapana. Maana kustarehe, alifurahia uumbaji wake. Yaani yeye alifurahia nini? Ule uumbaji. Ndio maana kustarehe.
Amen.
Sio kustarehe kwamba unastarehe kwamba nimestarehe kwamba hapa niko nakula chakula, hapa niko navaa nguo, haiko hivyo. Maana kustarehe sio hiyo. Kustarehe hapa ni kwamba alifurahia uumbaji wake. Ndio hiyo siku ya saba akakamilisha. Amen. Basi kumaliza. Maana nyingine kumaliza hapa naingia kimwili sasa, kimwili.
Amen.
Kumaliza, inawezekana Mungu amekuwezesha ukajenge nyumba. Amen.
Amen.
Uanzishe msingi. Amen. Katika kuanzisha msingi nyumba hiyo, basi hakikisha kuanzisha kwako msingi usiishie katikati.
Amen.
Amekupa nguvu ya kuanzisha msingi, basi jitahidi umalize, uendelee.
Amen.
Yeye ndiye mwenye mamlaka. Sawa?
Amen.
Yeye ndiye amekutia nguvu, umeanzisha ule msingi. Na kama umeanzisha ule msingi, unakuwa tayari upo katika maandalizi ya kujenga nyumba. Amen. Basi hakikisha sasa katika maandalizi yao ya kujenga nyumba, unamaliza nyumba yako.
Amen.
Au kazi yoyote ile ambayo umepewa labda serikalini, wapi huko. Hakikisha kazi yoyote ile ambayo unaitengeneza kimwili, usiwe ni mtu wa kuishiaishia njiani.
Amen.
Ukiwa ni mtu wa kuishiaishia njiani, hauwezi kufika kwenye malengo yale yanayotakiwa uweze kufika wewe. Amen.
Amen.
Hauwezi kufika. Lakini tutafika kwa sababu tuna hii neema ambayo kwamba lazima tuwe watu wa kukamilisha mambo ambayo tunayoyafanya katika mikono yetu. Amen.
Amen.
Hiyo ni kimwili hiyo. Kazi yoyote ile.
Amen.
Haswa tunahimiza sana katika huduma ya Mungu. Wengi tunaangamia kwa sababu tukishapewa nguvu kidogo na Mungu, tunaona kwamba ile nguvu tuliopewa kwamba ni ya kwetu sisi.
Amen.
Kwamba ile nguvu ambayo tuliopewa ya kukemea mapepo na mapepo yakawatii, yakawasikiliza, kwamba ndio nguvu yetu sisi. Unaanza kuona kwamba Mungu aliyekuwezesha kukupa uzima ule pale wa kukemea mapepo, wa kukemea sijui ya kuombea watu wakapona. Amen.
Amen.
Unaona kwamba ile nguvu inayokuwezesha wewe kufanya vile kwamba ni ya kwako wewe binafsi. Haiko hivyo, mtazamaji.
Haiko hivyo. Ukiwa ni mtu wa design hii wako, kufika kwenye mapenzi ya Mungu itakuwa ni ngumu sana kwenye maisha yako.
Mm. Amen.
Itakuwa ni ngumu sana kweli kweli. Mungu anapendezwa na yule ambaye anayetii sauti yake.
Amen.
Anayetii maagizo ya Mungu. Mungu amekwambia fanya hivi, au wewe utakuwa ni mrithi wa mtu wangu, mpako mafuta wangu ambaye nimemweka kwenye kiti changu cha ukuhani. Amen.
Amen. Amen.
Wewe utakuwa ni badala yake, wewe utarithi kile kiti. Basi tii ile agizo, ile sauti iliyokuja itekeleze.
Amen. Amen.
Mungu hawezi kuanzisha jambo lisokuwa na mwisho.
Amen.
Mungu anaanzisha jambo ambalo anajua mwisho wake utakuwa vipi.
Amen.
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 Hivyo basi, jiangalie mahali uliko. Misingi ambayo tunazungumzia, je, kwako wewe unayo kweli?
Amen.
Safari yetu ni ndefu. Safari ni ndefu sana ya kwenda mbinguni. Sio kwamba kesho tu na ndo kesho hiyo ndio utaenda mbinguni. Hapana.
Amen. Amen.
Safari ya kwenda mbinguni, safari ya kwenda mbinguni, wapendo wa Mungu, sio rahisi.
Amen. Amen.
Lazima umwombe Mungu, umwombe Mungu akupe mwisho mwema.
Amen.
Kwa sababu ukianza vizuri, amen, umeanza vizuri, umefanya mazuri, umefanya yaliyo mazuri mbele ya Mungu, machoni pa Mungu, lakini mwisho wako ukaja kuasi kidogo tu, ukaona kwamba Mungu hafai kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Tambua ya kwamba unaenda kuanguka, na vile vile kuanguka kwako, yale yote ambayo uliyofanya yote yaliyokuwa ni mema yanayompendeza Mungu, yote atayafuta, hatayakumbuka tena.
Amen. Amen.
Hatayakumbuka tena kabisa, yote atayafuta yote. Ndio maana tunahimiza kwamba lazima tuwe na mwisho uliokuwa ni mwema, mwisho mzuri, mwisho wa maisha yetu. Kama wewe ni umepewa gharama ya kusaidia watu, saidia watu tu. Kama umepewa neema ya kuwezesha watu wengine maskini, wezesha tu. Usiwe na moyo wa kugairi, usiwe na moyo wa kujiuliza au wa kupungukiwa kwamba mimi nimempa leo, kesho sijui mimi nitaishije. Hapana, ondoa hiyo vitu. Mungu yeye ndo anajua njia zako zote za uchumi wako, za upataji wako wa kifedha. Mungu anatambua. Hivyo basi haupaswi kuwa na kizuizi cha namna yoyote ile kwenye moyo wako. Mwachie Mungu peke yake. Mwachie Mungu peke yake. Yeye ndo mtatuzi wa mambo yetu. Sisi hatuwezi jambo lolote. Hatuwezi kamwe. Umepewa neema ya kumjua Mungu. Ile neema ile pale, endeleza nayo. Yaani tembea katika ile neema ile ile. Usije ukatindikiwa, usije ukajiona kwamba mimi nimepungukiwa. Hapana. Neema hiyo nyoosha, iendelee kwenye maisha yako yote. Na Mungu ndo anapenda mtu wa namna hiyo. Mungu anapendezwa na yule mtu mwenye misingi ya imani iliyokomaa ndani yake, asiokuwa na mawaa, asiokuwa na hofu, asiokuwa na uoga, asiotindikiwa na imani hata theluji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea hii habari kwa sababu Mungu anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Hapana. Mwanzo unaweza ukaenda vizuri, uwe kijana, uwe mzee, uwe babu, anaangalia mwanzo wako. Ndiyo ulitekeleza wajibu, ulimpokea Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yako, ndiyo ulibatizwa. Je, ulivyobatizwa ulitembea katika wokovu? Ulitembea katika neema ya Mungu? Ulitembea katika wito wa Mungu? Ulitembea katika mapenzi ya Mungu? Hivyo ndio Mungu anavyoangalia siku zote za maisha yetu. Na hivyo basi ukivitekeleza, ukafanya, na hofu ya Mungu ikawa ndani yako, sio hofu ya kumwogopa Mungu kwamba umuogope ndio moja kwa moja. Hapana. Mungu anapenda kwamba ukiwa na hofu ya kwake, yani uheshimu, sio kumwogopa Mungu.
Yaani uheshimu sauti yake, uheshimu wito wake. Sijakufundisha kwamba eti umuogope Mungu, eti a. Hofu ya Mungu uogope katika maagizo atakao kuagiza siku zote uyafanye. Ndio hofu inapopatikana hapo. Uwe na ile hofu ya kumbeba Mungu. Umetekeleza habari zake zote. Ndio maana Yesu Kristo pale alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, hivi watu wananijadili kwamba mimi ni nani? Amen.
Amen.
Ukisoma ile Mathayo 16 kuanzia 13 mpaka 20, Yesu anawauliza wanafunzi wake, hivi watu wanasema kwamba mimi ni nani? Wengine wakamwambia, wengine wanasema kwamba wewe ni nabii Yeremia, wengine Isaya miongoni mwa manabii. Amen.
Amen.
Basi akawaambia, sasa nyinyi mwanita mimi ni nani? Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Amina.
Amen.
Habari hii hapa ambayo Petro alifunuliwa na Mungu. Amen.
Amen.
Petro alifunuliwa na Mungu kwamba utambuzi wa huyo mwalimu ambao uliokuwa naye Yesu Kristo, sawa, huyu ndiye mwana wake, huyu ndiye Masia wenu. Hivyo basi inawapaswa muangalieni yeye. Amina.
Amen.
Basi hauwezi ukafunuliwa mambo ya kimungu kama Na njia za Mungu.
Amen.
Unataka kwenda tu kidunia dunia tu.
Amen.
Utakufa vibaya.
Amen.
Ukiwa kidunia dunia tu umemsahau Mungu.
Amen.
Hauwezi kwenda katika, yani, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwisho wetu uwe ni mwisho mzuri.
Amen.
Kumaliza, maliza salama.
Amen.
Ili wewe ufe ukiwa ni mzima.
Amen.
Usiwe ni mfu ambaye yuko hai.
Amen.
Mfu ambaye yuko hai ni yule ambaye asomjua Mungu wake.
Amen.
Anaishi maisha ya kipagani. Hajui kuongea na Mungu. Hajui kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Wewe umeitwa tu kwamba wewe uje tu change change ulimwenguni. Sio maisha ambayo Mungu aliyokusudia.
Amen.
Mungu hajatuumba kwenye uovu.
Amen.
Mungu alituumba tuwe watakatifu.
Amen.
Tuwe watu ambao tuna hofu na yeye. Ametuumba tuwe watu ambao wa kusujudu kila wakati, wa kupiga goti kila wakati.
Amen. Amen.
Sasa wewe maisha ambayo umeyachagua ya ulimwenguni, hayo sio maisha ambayo halisi unapaswa kuweza kuishi nayo.
Amen.
Hayo sio maisha.
Amen.
Maisha mazuri na ufe salama ni kumjua Mungu peke yake.
Amen.
Ukose, upate, utajirike, usitajirike, bali mtangulize Mungu kwenye maisha yako peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana leo hii vifo vinakumba vijana wengi.
Amen.
Ukiharakia maisha kwamba natamani niwe na vitu fulani, niwe na magari, niwe na majumba, niwe na maisha hodari, maisha yako yote hayo ndiyo utafanikisha au utapata.
Amen. Amen.
Lakini pasipokuwa Mungu ni bure vyote.
Amen.
Kumjua kwako Mungu ndio utajiri wako leo, nakwambia siku ya leo.
Amen.
Kumjua kwako Mungu ndio umebeba kifurushi cha utajiri.
Amen.
Kumjua kwako Mungu ndio umebeba ujasiri wa ulimwenguni hapa. Hauwezi ukawa unamjua Mungu alafu wewe usiwe ni jasiri. Lazima uwe jasiri. Uamini kwamba kesho na kesho kutwa nitapata. Kesho na kesho kutwa nitakuwa mtu mwingine. Mimi sio wa kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nazungumzia mwisho wako.
Amen. Amen.
Mauti atakapokufikia wewe utakuwa ni mtu wa namna gani?
Amen.
Mauti yamekutembelea.
Amen.
Umemjua Mungu?
Amen.
Huko unapokwenda umepatengeneza kiasi gani? Tengeneza maisha yako, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu haya hapa yamejawa sana na vita, lakini usipokuwa na muda mzuri wa kukaa na Mungu kweli kweli, utateseka sana.
Amen.
Usipokuwa na Mungu, usipokuwa na muda mzuri wa kukaa na Mungu kuuliza mimi ni nani na natakiwa nifanye nini, utasumbuka kweli kweli.
Amen. Amen.
Kijana ambaye unanisikia habari ya leo,
Amen.
wewe ambaye unanitazama, yamkini labda ulikuwa na maswali, Mungu ni nani?
Amen.
Mungu ni nini? Lakini furushi hili ambalo ninalolizungumza mahali hapa kwamba Mungu ndio kila kitu.
Amen. Amen.
Wewe tajiri, wewe ambaye usiokuwa na kitu, yani amini ya kwamba Mungu ukimweka mbele atakuongoza katika mapenzi yake, atakuongoza katika maisha yako wewe.
Amen.
Unaona kama vile umetindikiwa na umaskini.
Amen. Amen.
Unaona kama vile umetindikiwa kwamba wewe sio kama wengine. Hapana.
Amen.
Ishi kwa imani tu.
Amen.
Ishi kwa kuamini tu.
Amen.
Mungu yuko kila wakati.
Amen. Amen.
Bali anahitaji mtu wa kumpokea ili apeleke ule uzima wake.
Amen. Amen.
Na uzima ni nini? Neno ndio kila kitu.
Amen. Amen.
Ukiishi kwenye neno, vyote ambavyo ulikuwa umepungukiwa utavipata.
Amen. Amen.
Lakini ukiwa mbali na neno, unaona anasa za ulimwenguni ndo nzuri kuliko Mungu,
Amen. Amen.
utakaa hivyo hivyo.
Amen.
Tunaelimishana habari ya kumjua Mungu.
Amen.
Tunaelimishana habari ya kumjua Mungu. Hivyo basi tujitahidi sana kwamba maisha yetu haya hapa tuhakikishe
Amen.
tunakuwa salama. Tuhakikishe tunakuwa salama katika maisha yetu haya.
Amen.
Kesho na kesho kutwa kwamba unapoitwa na Mungu sana na nyakati zimekaribia. Amen. Kwenda mbinguni. Uende basi ukiwa na uhakika.
Amen.
Uende ukiwa na uhakika kwamba mimi ninapokwenda ni salama.
Amen.
Amen. Ni salama kwamba hakuna wasiwasi, hakuna mashaka.
Amen.
Hauwezi kufika mbinguni ukiwa wewe ni legelegelege.
Amen.
Ukiwa ni mtu unaangalia sana vitu vya ulimwenguni.
Amen.
Ukimwambia msaidie yule fulani, unamwangalia tu na jicho tu hivi, hata kumsaidia kwamba ile kindoo kimoja ile ambacho alichokuwa nacho labda kinamletea uzito, unashindwa.
Amen. Amen.
Tenda mema unashindwa. Tengeneza njia zako unashindwa. Kila siku sauti ya Mungu inakuja kwako wewe.
Amen.
Fanya hivi, tengeneza hivi, unashindwa.
Amen.
Hakikisha yote ambayo Mungu anataka uweze kuyafanya uyatekeleze.
Amen.
Na uwe na mwisho mzuri.
Amen.
Na umalize salama.
Amen.
Katika baadhi ya maandiko neno kumaliza linaweza pia kuelekea kama kuhitimisha maisha au kufa mfano.
Amen. Amen.
Kumaliza.
Amen.
Tutasoma habari ya Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7.
Amen.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amen.
Amina.
Amen.
Baada ya hayo nimeweka baada ya hayo nimewaweka taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Amen.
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 Hapa Timotheo anaelezea kuhusu habari ya kumaliza. Amen. Ndio ile ambayo nimegusia kuhusu kifo. Amen. Hakikisha maisha yako ya kifo unachukua mfano huu ambao unaongelewa katika Biblia. Timotheo hapa anaongea kwamba ile mstari anasema nimevipiga vita. Ina maana hapa duniani vita vyetu ni vya ulimwenguni.
Amen.
Amevipiga vita vilivyo vizuri. Amevipiga vita vilivyo vizuri.
Amen.
Mwendo nimeumaliza. Ina maana yeye alihakikisha katika kumuishi Mungu vita vyote aliviona kwamba kwake yeye si kitu.
Amen.
Aliona kwamba vita ambavyo vinavyojiinua kwenye maisha yake ni kawaida. Timotheo. Ndipo akaona ya kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Ina maana yeye hakuchukulia ugumu kwenye vita vya ulimwenguni. Aliona kuwa ni vya kawaida. Na wewe mtazamaji ambao unaniona mahali hapa, katika maisha ya ulimwengu wa dunia, ili wewe uwe na uzima wa milele, ukamilishe salama, uende ukiwa na uhakika unapokwenda kule upokelewe, basi hakikisha kwamba maisha yako ya ulimwenguni, maisha yako Ya kuishi duniani, hata vita ijiinue kiasi gani, vita ijiinue namna gani, ona ile vita kwamba kwako wewe tayari umeshaishinda.
Amen. Amen. Amen.
Ndio ile imani ambayo leo zungumzia hapa.
Amen.
Ione hiyo vita kwamba umeshaishinda. Anaendelea anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ina maana yeye imani yake aliilinda Timotheo.
Amen.
Aliona kwamba pasipokuwa na imani siwezi jambo lolote.
Amen.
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 Pasipokuwa na imani siwezi kushinda vita vya ulimwengu.
Amen.
Ndio hizi anasa, habari mbaya. Amen.
Amen.
Uzinzi, uasherati, vyote alivipiga vita vyote hivyo. Tamaa, dhambi, alishinda vyote hivyo.
Amen.
Ndio maana kuandika ukurasa, imani nimeilinda.
Amen.
Na ukilinda imani, unapokwenda huko unapokelewa. Kwa sababu gani? Imani umeshailinda. Imani, imani, imani. Wapendwa wa Mungu, watazamaji wa Mungu, mnayeniona, ni kwamba hakikisha maisha yako yote ya hapa duniani ujue ya kwamba safari yako unayoiendea kwenda mbele za Mungu, uende ukiwa na misuli ya imani.
Amen. Amen. Amen.
Mungu hupendezwa na watu wenye imani. Imani ni kuilinda. Imani imejificha.
Amen.
Na kama imani imejificha, hakikisha wewe unailinda ile imani yako.
Amen.
Waebrania kule anasema kwamba imani ni bayana ya vitu ambavyo visivyoonekana.
Amen.
Lakini wewe unaviishi ikiwa umeshaviona vile vitu. Ndio imani hiyo tunapaswa tuwe nayo katika Kristo Yesu.
Amen.
Kwa hiyo aliupiga mwendo akaumaliza, na imani aliilinda.
Amen.
Ukilinda imani umeshinda vyote vya ulimwenguni.
Amen.
Na hapo ndio ibilisi anapotujaribia sasa kwamba tumebeba ukuu wa Mungu, tumebeba imani ya Mungu.
Amen.
Anaona ni kwamba ngoja na yeye ajiinue kwenye maisha yetu.
Amen.
Na Mungu atupiganie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo hapa anaeleza kuwa amekamilisha safari yake ya kiroho duniani. Hii ndio ilikuwa safari ambayo Paulo alikuwa anaongelea. Safari yake yote ya duniani aliimaliza ya kiroho. Ina maana wewe mtazamaji ambaye wewe unaniangalia, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni kuhani wa Mungu,
Amen.
ni mwalimu, maisha yako ya ualimu umeanza nayo vipi? Maisha yako ya ualimu, je, neno hili tunaliishi?
Amen.
Tuhakikishe tunaiga mifano hii hapa ambayo tunayoelezea kwa wakati huu.
Amen.
Mifano hii ndio mifano hai, ndio mifano ya uzima, ndio mifano ya uzima. Safari yetu ya mbinguni ni ndefu sana.
Amen.
Hatuwezi kuiona rahisi rahisi hivi kama haukumaliza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Safari yako ya uinjilisti, safari yako ya kiroho, unatembea nayo vipi mtumishi wa Mungu?
Amen.
Hakikisha safari ya kiroho unaanza nayo mwanzo ulipopokea na mwisho ambapo Mungu atakapokunyakua wewe akuchukue, akukute ile imani ambayo Yesu Kristo aliyoiacha kwa wanafunzi wake aikute duniani.
Amen. Amen.
Kama alivyokuwa anasisitiza sana, je, imani hii nitaikuta kweli?
Amen.
Ikiwa hamna imani kama chembe ya haradali, Hamwezi kuambia mlima ung'oke huu.
Amen.
Yesu mifano ambayo alikuwa anawaambia wanafunzi wake, akiwaambia ya kwamba tukiwa na imani kama kiharadali, amen, basi tunaweza kuwa na mamlaka ya kuambia mlima ng'oka au bahari gawanyika, na ikagawanyika.
Amen. Amen. Amen.
Kwamba imani ndo ushindi wetu sisi.
Amen.
Imani ndo nguzo yetu sisi.
Mm.
Imani ndo ushindi wetu sisi.
Amen.
Bila imani, Mkristo wewe ni bure. Unaenda wapi kama wewe imani hauna?
Amen. Amen.
Imani ya Mungu, imani ambayo inayoongelewa hapa ni imani ya Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba tuwe na imani ya kwamba yeye huwa hatambuliki.
Mm.
Amen. Yeye hachunguziki.
Amen. Amen.
Ndio maana tunaomba kwamba imani ni bayana ya vitu ambavyo visivyoonekana ila vinaonekana katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Lakini wewe vile vitu unaviona ndio wewe ulivyo, wewe ulivyo wewe. Sasa basi kimwili unaona kama hauna, ila usiwe na mashaka, usiwe na hofu kwamba vile vitu mbona ninaviona, mbona mimi naona kama mimi ni mtu fulani, mbona mimi naona kama nahubiri mataifa makubwa.
Mm. Amen. Amen.
Vile ndio wewe ulivyo.
Mm.
Mungu anakuonesha hivyo, uwe na imani ya kuishi katika hiyo neema ili wewe uweze kufika mahali pale ambapo yeye alipopakusudia.
Mm. Amen. Amen.
Yeye hawezi kukuonyesha kitu ambacho kisichokuwa na mwisho.
Amen.
Yeye anakuonyesha kitu ambacho kina muongozo na utakifikia kile kitu.
Amen.
Sasa imani zetu sisi, imani zetu
Amen.
ndio inabidi tuziangalie imani zetu ziko wapi?
Amen.
Tumeziweka wapi watumishi wa Mungu?
Mm. Amen.
Neno lingine kumaliza, naendelea.
Mm. Amen.
Hii nilikuwa ninaongelea kuhusu maisha ya kutangulia mbele za Mungu.
Mm-mm.
Kufa kwako wewe, umejiandaa vipi na kufa kwako wewe?
Amen. Amen. Amen.
Kumaliza imeeleza mambo, masomo mengi kweli kweli.
Amen.
Nitagusia tu ni machache tu hapo.
Amen.
Kumaliza na namna nyingine, kumaliza inaelezea agano wewe na Mungu wako.
Amen.
Agano wewe na Mungu wako. Mungu anaposema na wewe katika ulimwengu wa roho, ndio wewe ulivyo hivyo.
Amen.
Mungu anaposema na wewe, ameweka mapatano kati ya wewe na yeye.
Amen.
Hivyo basi ishi katika ile njia ambayo yeye aliongea na wewe.
Amen.
Hata kama imani yako imetindikiwa, uamini kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, nenda kwa walio wakuu wako. Amen.
Amen.
Nenda kwa wale ambao wenye elimu ya kimungu zaidi.
Amen.
Ndio maana ukisoma ile Mambo ya Nyakati 26, Mambo ya Nyakati 26 wa pili, angalia kuhusu mfalme Uzia.
Mm. Mm.
Uzia alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Alikuwa na kitu cha kimungu ndani yake. Amen. Lakini kile kitu cha kimungu ndani yake asingeweza kujiongoza mwenyewe, ilibidi apatikane mtu wa pembeni aje amuongoze amfikishe pale ambapo yeye Mungu alipokusudia aweze kufika Uzia.
Amen. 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 Amen.
Habari ya Uzia,
Mm.
ilibidi akutane na nani? Akutane, ilibidi amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Mm.
Unaona hapa Uzia katika zile ndoto ambazo alizokuwa anaziona, yale maono, akasema hapana, nitafikaje kule ikiwa mimi ninajiona hivi? Amen. Ina maana yeye alikuwa anajiona kwamba yeye ni mtu mkubwa, mhubiri kimataifa, kazi ya Mungu ataiendesha sawa sawa.
Amen.
Hapa alikuwa na umri miaka ni midogo tu.
Ikabidi amtafute mtu ambaye ana maono ya kimungu ndani yake amuongoze kufikia kwenye ile hatima.
Amen.
Ikabidi amtafute nani? Mtumishi wa Mungu ambaye ndo Zekaria.
Mm.
Ndo akamsaidia.
Amen.
Inabidi uishi hivi, uishi hivi, uishi hivi, uishi hivi, uende hivi, uende hivi, uende hivi.
Amen. Amen.
Ndo mfalme Uzia akapata jina sasa.
Mm.
Ndo ile kuanza, unaanza ukiwa ni vizuri, lakini mwisho unamalizaje?
Mm.
Hapo ndio question.
Mm.
Unamalizaje huku? Uzia alianza vyema. Mwalimu alimpata wa kumfundisha, alimpata. Lakini habari ya Mungu ilienea Yerusalemu. Alijenga maminara, akajenga vitu vikubwa.
Mm. Mm.
Uzia yoyo akatengeneza kila namna ya kumpendeza Mungu.
Mm. Mm.
Akafanya yote machoni pa Bwana, akapata kibali.
Amen.
Lakini Uzia hakuwa na mwisho mzuri.
Mm.
Aliona maisha yake kwamba ashakuwa na nguvu, akawa na kiburi sasa. Ewe mtumishi wa Mungu unaniangalia,
Amen.
umepata karama juzi tu hapa, Mungu amekuwezesha kidogo tu, lakini unaanza kuona vile vitu ambavyo alivyokupa Mungu ndio vina thamani kuliko yeye.
Amen.
Mungu anaweza akakunyang'anya kidogo tu, akakushusha na vitu vikawa havina thamani.
Amen. Amen.
Ndio Mungu alivyo.
Amen.
Uzia hapa alipokuwa na ile nguvu ya kupambana na majeshi ya Wafilisti na majeshi yote ambayo Mungu alikuwa amempa, akaona kwamba ile nguvu ambayo alikuwa nayo ni ya kwake yeye, akamsahau Mungu ambaye aliyemuonekania.
Amen.
Ndio mwisho wake ukawa ni mbaya. Kwa hiyo maisha yetu ya kiroho tunao makini sana, watumishi wa Mungu.
Amen.
Maisha ya kiroho, uwe kidunia sawa, sikatai.
Mm.
Unaweza ukawa unamtumikia Mungu na huku unafanya mambo ya kidunia sawa tu, lakini hakikisha wewe unaenda vizuri.
Amen. Amen.
Mungu anaongea na kila mtu
Amen.
na kila mmoja na sauti ya Mungu.
Mm.
Ni kutembea sasa kwenye ile sauti ambayo Mungu anayekuongoza uweze kuishi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndipo Uzia akawa amepoteza kile kitu cha kimungu, akafa kwa ukoma. Akaenda kwa makuhani kufukiza uvumba kwenye hekalu la Mungu. Akakutana na watumishi wa Mungu pale, wakamkatazia, ila akalazimisha mambo fulani. Mungu akaona, wewe nimekupa hiki kitu alafu unajikuta kwamba wewe ni kiburi. Ngoja mimi nikupe ukoma sasa. Mungu ndo ikabidi ampe ukoma.
Amen.
Alipompa ukoma, mambo yote yakabadilika.
Mm.
Akatoweka bila kumaliza vizuri.
Mm.
Akatoweka bila kumaliza mwendo salama.
Mm. Amen.
Mfalme Uzia huyo.
Amen.
Lakini kuna mwingine katika kumaliza, anaanza mwanzo ni mzuri, amen, na kumaliza anamaliza akiwa ni nini? Mzuri vile vile.
Amen.
Sasa huyo inategemeana alikuwa anaishi vipi, amejilindaje na huyo Mungu ambaye tunayemzungumzia mahali hapa. Unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vizuri, ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Yote yote inawezekana.
Amen.
Unaweza usimpokee Yesu mwanzoni, lakini katikati ukampokea na ukamaliza mwendo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu ya kiroho tunahimizwa sana tuwe na mwisho mzuri, kwa sababu ipo nguvu ambayo inayotuzunguka, inayotunyemelea, inayotaka kuweza kuturudisha kwenye tulikotoka.
Amen.
Lakini hiyo nguvu hauwezi ukaiondoa ukiwa wewe hauna Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Hiyo nguvu haiwezi ikakupisha ukiwa wewe hujui kumtafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, agano wewe na Mungu wako.
Amen.
Na yenyewe ni misingi ambayo wewe umepatana na Mungu, inabidi uendane nayo hivyo hivyo.
Amen.
Usipunguze.
Amen.
Usipunguze.
Ndika. Ndika. Ndika.
Usipunguze.
Ikarabo. Ndika. Ndika.
Agano, agano, maana agano au unabii. Amen.
Amen.
Agano ni kuwa karibu na Mungu, umejiweka umejipatanisha wewe na Mungu wako.
Tika.
Lakini katika agano hilo hilo ndio kunakuja na unabii katika maisha yako.
Anekakarabo.
Wakati mwingine linaweza wakati mwingine linaweza kumaanisha kutimiza unabii au kulitimisha agano.
Amen.
Agano ni miongoni mwa kutimiza nini?
Amen.
Unabii wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Angalia pale Ibrahim. Ibrahimu alikuwa amepatana na Mungu. Mungu akamwambia utakuwa na uzao, ukiweza kuhesabu nyota wa angani ndivyo uzao wako utakapokuwa. Ukiweza kuhesabu mchanga wa ardhini ndivyo uzao wako utakapokuwa. Sasa basi, ile ni agano Mungu aliloweka na Ibrahim. Amen. Sasa agano lile ambalo aliweka na Ibrahim lilitimiaje? Lilitimia kwa sababu alitiisha uwajibu na kazi za Mungu kwenye maisha yake. Alitembea na Mungu kweli kweli. Hakuwa na mashaka, hakuwa na uoga, bali alimwona Mungu kuwa ni bora zaidi. Akaishi katika ile agano yeye na Mungu wake.
Amen.
Mungu alimwambia wewe utakuwa hivi, nitumikie wewe utakuwa hivi.
Amen.
Na yeye ikabidi atii. Maana yake ni kwamba wewe usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako, hauwezi kufika kwenye hatima yako.
Amen.
Utafika kule endapo ukiwa umetii sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Maagizo ambayo atakao kuambia uyafanye ndio inabidi uyafanye kweli kweli.
Amen.
Inabidi uyatekeleze.
Amen.
Ndipo utakuwa na mwisho mzuri. Ndipo utakuwa na maisha yako ya kumaliza mwendo salama.
Amen.
Utakuwa hauna mawaa, utakuwa hauna wasiwasi. Mungu anampenda yule yule ambaye anayemcha kweli kweli.
Amen.
Ukimcha Mungu kwa uaminifu, Mungu hawezi kukuacha kweli.
Amen.
Lakini usipomcha kwa uaminifu Mungu, hauwezi kumuona kwenye maisha yako hata siku moja.
Amen. Amen.
Agano inapokuja kwako, yani ni miongoni mwa kutimiza nini? Unabii. Unabii kwenye maisha yako.
Amen.
Agano.
Amen.
Nitasoma mfano Yohana 19, Yohana 19, Yohana 19, Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 30. Kwa nini Mungu anasema hivi?
Amen.
Kwa nini iko hivi?
Amen.
Tunasoma na mifano tunatoa
Amen.
ili mtu saa nyingine labda ananifuatilia aweze kuelewa neno hili anatoa kitabu gani. Ukisoma Yohana 19 mstari wa 30, maandiko yanasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siri alisema, imekwisha.
Alisema imekwisha, akainamisha kichwa, akakata roho.
Amen.
Nitarudia tena 30, anasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siri. Amina.
Amen.
Hapa Yesu amepokea nini? Siri. Ina maana yeye kifo chake mpaka anafikia level ya kufa kwake Yesu. Ina maana alimaliza ile kazi ambayo Mungu Baba aliyompa.
Amen.
Au ile kazi ambayo yeye alikuja kuifanya aikamilishe. Hapa sasa ndo anaposema kwamba Yesu alipokwisha kuipokea ile siri.
Amen.
Siri ni nini? Tutaendelea. Alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Amen.
Ina maana alinama kichwa, alinamisha kichwa, akaisalimu roho yake. Ina maana siri ni nini? Ina maana alipokea uzima. Yaani uzima ulikuwepo, ila ili mwana mwingine aweze kuona ule, aweze kuona ile falme.
Amen. Amen.
Lazima awe kama hivi yeye alivyokuwa.
Amen.
Lazima apitie katika umauti, alafu ndeni ndio afufuliwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo anasema kwamba hapa alikwisha kuipokea ile siri basi alipokwisha kuipokea ile siri akainama kichwa akaisalimu roho yake. Ina maana ashamaliza mzigo ambao aliyokwisha kufanya hapa ulimwenguni, ambao ilikuwa ndio kazi maalum ambao Mungu alikuwa amemuita aweze kuifanya. Amina.
Amen.
Na mwisho wa siku akahitimisha salama.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi neno kumaliza.
Amen.
Neno hili kumaliza linaweza kuwa na namna mbalimbali kulingana na mkatadha wa kadha. Kumaliza hatua fulani, Amen.
Amen.
Na kwenda katika hatua nyingine. Amina.
Amen.
Neno limekwisha linatoka kwenye kitenzi cha Kigiriki teleo ambacho pia kinaweza kutafsiriwa kama kumaliza. Neno kumaliza linatokana kwenye kitenzi cha Kigiriki teleo ambacho pia kinaweza kutafsiriwa kama kumaliza, kufanikisha au kuitimiza kazi aliyokuja kuifanya duniani. Ndio hiyo kazi ambayo Yesu aliyoifanya pale msalabani, akainamisha kichwa, akawa amepumzisha nini? Roho yake. Yaani uokovu. Ile siri ambayo Yesu aliyoipokea pale. Hapa 30 anasema kwamba basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siri, alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, imekwisha.
Amen.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Amen.
Ina maana alipokea siki.
Amen.
Yaani uokovu wetu sisi umetokana na Yesu Kristo.
Amen.
Wokovu wetu si umetokana na Mungu mwenyewe.
Mm.
Ndio maana akaupenda ulimwengu kuliko vyote, akawapenda wanadamu kuliko vyote.
Amen.
Ndio akaleta akaona kwamba kuwa kimungu si kitu.
Mm.
Ukisoma ile Wafilipi 2:5 ile, akaona kwamba kuwa kimungu si kitu, akaona bora ajifanye, ajitoe
Amen. Mm. Amen.
ili kila mmoja amuone. Amen.
Amen.
Akaona kuwa kimungu si kitu.
Ikitika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amena.
Nataka nifundishe kidogo hapa. Ile Wafilipi 2:5 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ya Kristo Yesu.
Amen.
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 Ambayo yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Amen.
Amen.
Alikuwa yu namna ya Mungu. Yesu alikuwa yu namna ya Mungu.
Amen.
Ina maana tumepata uokovu kwa sababu yake yeye.
Mm.
Alikuwa yu namna ya Mungu Yesu.
Mm.
Lakini akaona umungu si kitu. Haleluya.
Amen. Amen.
Akaona kuwa umungu alokuwa nao si kitu.
Mm.
Akaona ngoja aache taji lake,
Mm.
aache ukuu wake huko, ili aje tusalimishe mimi na wewe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Ina maana aliona kuwa Mungu haiko sawa sawa, haiko.
Amen.
Akaona hapana, nimeupenda ulimwengu, nampenda mwanadamu ambao niliyemwanzilisha, niliyemuumba kwa mfano wangu mimi.
Amen.
Hamna shida. Akaona ya kwamba ni heri aje ashuke atuongoze kwa namna yeye aliyoipenda. Amina. Akaona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana una umbo kama mwanadamu, alinyenyekea, alijinyenyekeza. Ina maana yeye Mungu alijinyenyekeza, aliona ya kwamba ameacha enzi yake akashuka duniani kwa sababu ya mimi na wewe tuone wokovu, tupate neema hii hapa. Ndio maana hii nani inasema kwamba aliona siki, kisha akainamisha kichwa. Alipoinamisha kichwa akaamua kusalimisha roho yake. Ina maana mapenzi yake aliyatimiza ambayo aliyoyakusudia kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alibeba, yani ili aliona ya kwamba ujio wa ulimwenguni siwezi kuja tu kimungu Mungu tu kimiujiza tu hivi watu wanaona kama mimi ni Mungu. Hapana. Yeye aliona kwamba naendaje kule kwa wale wanadamu ambao mimi niliowaumba. Akaona ni sawa aje kwa mfano wa mwili wa mwanadamu, aje kwa mfano wa mwili wa mwanadamu, ndipo akatufanana pamoja na sisi, na akateswa, akanyenyekesha. Nani leo hii angeweza kama yeye alivyofanya? Nani angeweza? Hakuna.
Amen.
Lakini yote ni upendo
Amen.
aliyotengeneza, aliyotuachia.
Amen. Amen.
Kwa nini wewe usiwe kama yeye?
Amen.
Kama yeye ana upendo, kwa nini usiwe na upendo kama yeye?
Amen.
Kama yeye alitutengeneza, Akabeba maovu yetu, akabeba misalaba yetu sisi. Kwa nini wewe usibebe wa kwake?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini wewe usibebe msalaba wake wewe?
Amen.
Basi hii ni mifano tunapaswa kuweza kuiga.
Amen.
Tujifunze safari tunayoenda ya mbinguni. Utamlaki Yesu ukiwa humjui Yesu?
Amen.
Hauwezi kumlaki Yesu ukiwa hauna neno ndani yako.
Amen.
Humjui Yesu.
Amen.
Ni mvivu kuomba.
Amen.
Ukiambiwa kuomba, yaani dakika mbili nyingi tayari umeshalala.
Amen.
Sasa muda wa Mungu unauweka wapi? Mtazamaji, Msikilizaji, Unayenitazama wewe, muda wa Mungu unauweka wapi?
Amen. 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 Amen.
Unategemea safari ya Mungu. Amekwambia uende kufanya mapenzi ya duniani huko. Hatukuitiwa hivyo vitu.
Amen.
Hatukuitiwa hivyo vitu.
Amen.
Bali yeye ametuita tufanye kazi hii.
Amen.
Na kama ametuita tufanye kazi hapa, na tuenende sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na kusudi alilolitengeneza yeye.
Amen.
Hauwezi kufika pale usipokuwa na Mungu.
Amen.
Unayoyaishi ndio unayaona.
Amen.
Yatakamilika the way wewe utakapokuwa na Mungu karibu.
Amen.
Unakuwaje na Mungu? Kuwa ni mtu wa magoti.
Amen.
Nagusia magoti kwa sababu magoti ndo unajiambatanisha wewe na Mungu.
Amen.
Mnazidi kusemezana katika maagano ambayo nyinyi mnayokubaliana. Ukishakuwa mtu wa magoti, unakuwa ni mtu wa roho.
Amen.
Hakuna anayeweza kukuzuia hata siku moja.
Amen.
Kama umefanya kuwa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia kumaliza inategemeana pia na ahadi.
Amen.
Ahadi. Ahadi. Mungu anaweza kuwa amekuahidi kadha wa kadha. Amen.
Amen.
Mungu anaweza akawa amekuahidi vitu fulani.
Amen.
Lakini vile ambavyo anavyokuahidi wewe vinatimia ukimsogelea mpendo wa Mungu.
Amen.
Yale yote yanatimia wewe unapomshika hivi Mungu.
Amen.
Unapombeba hivi ndio yanatimia yote.
Amen.
Ahadi. Pia neno hili linatimia endapo tukimaliza vizuri.
Amen.
Ahadi, ahadi za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ahadi za Mungu zinatimia endapo ukienda sawa sawa na yeye anakutaka.
Amen.
Amina.
Amen.
Ahadi za Mungu zinatimia ukienda sawa sawa na yeye alivyokusudia kuweza kuishi.
Amen.
Neno hili linatimia endapo tukimaliza vizuri. Ina maana wewe ahadi, ina maana wewe Mungu amekuahidi utaishi kwenye ufalme wake. Sawa? Unabii unakuja mfano. Unabii unakuja kwako wewe kwamba wewe na kuona mbinguni umeingia. Mfano, na kuona mbinguni umeingia.
Amen.
Upo kwenye kifua cha Ibrahim. Ibrahim amekukumbatia. Amen.
Amen.
Au umeketi pamoja na Isaya na Musa.
Amen.
Ile ahadi Mungu aliyosemezana na huyo mtumishi ambao aliyokupa unabii.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tayari ni unabii na unabii unakamilika katika hizi njia zote za agano.
Amen.
Ahadi inapotimia sasa kwako wewe inatimia ili wewe umalize vizuri. Uwe na uzee mwema. Uwe na uzee ambao uliokuwa na misuli kweli kweli. Uwe na uzee ambao usiokuwa na midomo michafu ya kuongea mbele za watoto. Hauna elimu ya kuelimisha watu. Huo sio uzee ambao Mungu anautaka. Mungu anataka uwe na uzee ambao ile elimu ya Mungu bado inafanya kazi mpaka uzee wako wote.
Amen.
Na leo mfano, Babu yetu Petro Sanja
Mm.
sasa alikuwa na uzee
Mm. Amen.
kipindi hiko anaumwa, wanampeleka hospitali huko kwenda kupima damu, mfano tu, wakakuta damu yake ni sawasawa na kijana mwenye umri miaka 18 20, bado damu ni changa.
Mm. Mm. Mm.
Tazama faida hiyo ya kumaliza,
Mm.
faida ya kumaliza hii. Babu huyo alionekana damu ambayo aliyokuwa nayo ni damu changa, damu ina uzima, haina madosari,
Amen. Amen.
haina kusuasua, ila mwili bado una hema, mwili bado una hema, mwili bado unapumua, mwili bado unafanya kazi.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Mwendo wake si ulikuwa salama?
Amen.
Mwendo wake ulikuwa salama.
Amen.
Kwa sababu gani alimaliza vile? Ni kwa sababu alitekeleza wajibu wa Mungu, alitekeleza ile kazi ya Mungu aliyoweka ndani yake.
Mm.
Acha vyote nifuate mimi.
Mm.
Alitekeleza, acha yote hayo nifuate mimi hapa. Aliatia, alikubali.
Amen.
Sasa wewe hapo, wewe ambaye unanitazama, kazi yako ni kazi ipi?
Amen. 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 Amen.
Kama kweli wewe umeitwa na Mungu kwenye kazi yake, kama kweli wewe umeitwa na watumishi wa Mungu, inawezekana Mungu amepitia watumishi wa Mungu kukuita wewe ili wewe ujijue na ufanye misingi ya kimungu. Sasa wewe umeitwa, yani ule wito umeushika namna gani? Ule wito umeutekeleza kweli? Ule wito unaufanyia kazi? Kwa sababu Mungu ana njia nyingi sana, njia zake ni pevu pana, njia zake ni nyingi kweli kweli.
Amen. Mm.
Je, safari hiyo ambayo yeye amekwambia uienende umeitekeleza?
Mm.
Ndio maana tunaambiwa kwamba maandiko yanasema neno na likae kwa wingi ndani yetu. Kwa sababu gani? Wakati na majira Mungu atakutumikisha tu.
Mm.
Sasa wewe ni mtumishi gani ambao hata neno la Mungu ni ngumu kulihifadhi ndani yako?
Mm. Amen.
Hii misingi lazima tuwe nayo.
Amen.
Safari ya kwenda mbinguni ni pevu mno,
Amen.
ni kubwa sana.
Amen.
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 Na hizi ahadi Mungu anazoziahidi zinatimia endapo tukimaliza salama.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namna nyingine kuishi maisha ya imani
Amen.
mwanzo mpaka mwisho bila kurudi nyuma au kupotea zaidi.
Amen. Amen.
Katika safari ya kiroho mtu kuanza akiwa mchanga kiimani, lakini lakini anapokomaa kuvuka majaribu anafika katika kusudi la Mungu.
Amen.
Lakini mwanzo huwa unaanza kwa namna nyingine ya
Mm.
kumaliza hatua fulani kiroho zaidi. Kumaliza kunaweza kumaanisha kufika ukomavu wa kiroho. Amen.
Amen.
Wa kiroho, mahali ambapo mtu anaweza kusimama imara kwa kweli yote ya Mungu.
Amen.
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 Kusimama. Ukomavu unakuja pale ambapo unaposimama katika Mungu, umesimama katika kweli yote ya Mungu na neno kwa wingi ndani yako. Hiyo inakuwa umemaanisha Kusimama. Safari yako inakuwa ni nzuri, unakuwa umemaliza vizuri.
Amen. Amen.
Tano, nasema kumaliza, kukamilisha agizo la Mungu. Amina.
Amen.
Kumaliza ni kukamilisha agizo la Mungu.
Mm.
Muktasari ambao Mungu aliyokupa wewe inabidi umalize sawa sawa na kama neno lake linavyosema.
Mm. Amen.
Maliza, maliza, maliza katika agizo ambalo atakalokuambia fanya.
Amen.
Ndio maana watu leo hii tunaenda kimwili, lakini kiroho tumetindikiwa.
Amen.
Tunaenda tu kinamna ya kidunia tu. Ndio maana vita vinainuka katika makanisa.
Amen.
Bado hawajajua umuhimu wa huyu Mungu ambaye tunayemwabudu.
Amen.
Lakini tumefunguliwa macho tukaelewa.
Amen.
Watu hawawezi kufanya namna ya tofauti au ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Lazima aheshimu agizo kuu la Mungu, agizo kuu la Mungu.
Amen. Amen.
Basi nashukuru kwa wote ambao mnaonisikiliza.
Amen.
Naamini kwamba wakati mwingine tutaendelea tena.
Eh.
Hapo ndo mwisho wangu, na Mungu atubariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Asante Baba kwa kutuinua, kututia nguvu, kutuwezesha Bwana. Hakika wewe Mungu ni shida na Bwana. Asante, asante Yesu. Asante Baba, asante Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Bwana. Asante. Mapenzi yako yatimie Bwana, mapenzi yako Bwana yatimie Yesu. Asante, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa siku hii ya leo Bwana. Hakika wema na fadhili zinakuishi milele. Asante Yesu, asante Yesu. Nimeona mkono wako Bwana. Asante Bwana, asante Baba kwa kuniongoza, asante Baba kwa kuniongoza. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe Bwana. Nakushukuru Mungu, na utaendelea kutenda, na utaendelea kukupenda, na utaendelea kujifunulia, kutufundisha zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Ni wewe Bwana.
Unaweza ukacheza tu taratibu.
Bwana, ni safari hii Bwana, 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 Bwana,
Just know you.
Bwana, Baba, tunahitaji nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako Bwana, jaza nguvu yako Bwana. Baba, asante, asante Yesu, asante, asante Baba, asante, asante Baba, asante.
Baba, tutazame Mungu Baba.
Tunakiri wote.
Tuna mwisho mzuri Bwana. Tuna mwisho mzuri. Mwisho wetu Bwana katika huduma yako. Mwisho wetu Bwana katika huduma ambayo Mungu umeweka ndani yetu. Tunahitaji mwisho mzuri. Mwisho mzuri Bwana. Mwisho mzuri Bwana maisha yetu ya ulimwengu. Mwisho mzuri Bwana. Mwisho mzuri Yawe. Mwisho mzuri Yawe. Mwisho mzuri Baba. Mwisho mzuri. Hatuwezi bila wewe Mungu. Mwisho wetu wewe mzuri Baba. Mwisho wetu wewe mzuri. Asante Mungu. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Asante Baba, asante Baba, asante Yesu. Asante Baba, asante Yesu. Asante Baba, asante Baba, asante. Asante. Asante kwa Baba. Asante kwa Baba. Asante kwa Baba. Asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba.
Tunakiri tena.
Oh, mapenzi yatimie Bwana. Mapenzi yatimie Bwana. Mapenzi yatimie Bwana. Ujaze ujeshi wako Bwana. Ujaze ujeshi wako Bwana. Ujaze nguvu zako Bwana. Ujaze nguvu zako Bwana. Ujaze nguvu zako Bwana. Ujaze nguvu zako Yesu. Ujaze nguvu zako Bwana. Oh. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Mbele zako Bwana. Turudi mbele zako Bwana. Turudi mbele zako Yesu. Turudi mbele zako Bwana. Turudi mbele zako Bwana. Turudi mbele zako Bwana. Huduma hii Mungu, ee Mungu Bwana, ee Mungu Bwana, naita nguvu zako Mungu, naita nguvu zako Bwana, niko na mkia yako Bwana, niko na mkia yako Bwana. Tamkia yaliyo yako, tamkia yaliyo yako Bwana, tamkia yaliyo yako Bwana, tamkia yaliyo yako Bwana, tamkia yaliyo yako Bwana, tamkia yaliyo yako, tamkia yaliyo yako Bwana, tamkia yaliyo yako, unastahili, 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 unastahili. Onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana.
Bwana, acha msikia Bwana tuombe Baba. Ajili ya maombi
Let the fear you have come with come out in the name of Jesus Christ.
Asante.
Acha hofu kuachie. You have.